Mtazamaji, hii ni Site TV. Mimi naitwa Saum Katambo. Kama ilivyo ada yetu sisi Site TV kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinawasibu wananchi. Leo nipo katika mkoa wa Katavi, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, kata ya Shanwe, katika mtaa wa Kivukoni. Moja kwa moja nakutana na dada anayefahamika kwa jina la Diana Patrick. Yeye ana mtoto ambaye anasumbuliwa. Kwa mujibu wa daktari amesema kwamba ana njia tatu za kupitishia chakula. Tutazungumza naye Diana mwenyewe atatuambia tatizo lilianzia wapi mpaka hapa ambapo amefika na nini labda tunaweza tukafanya kwa niaba yake. Ungana nami, naitwa Saum Katambo. Kulia kwangu nipo na bibi wa Diana mwenyewe, lakini kushoto kwangu nipo na Diana mwenyewe akiwa na mtoto wake. Tutakwenda kuzungumza nao na kujua chanzo mpaka hapa ambapo tumefika. Habari yako?
Salama.
Labda mtazamaji wa Site TV angependa kufahamu kwa we mwenyewe ungejitambulisha na nini labda chanzo cha maradhi ya mtoto na uligundua kuanzia lini?
Kwa jina naitwa Diana Patrick. Mtoto wangu anasumbuliwa na njia tatu za kupitisha chakula. Toka nilipojifunguaga huyu mtoto hajawahi kunyonya. Siku ya kwanza penye nimejifungua nikamrudisha nyumbani, nilipofika nyumbani mtoto akawa hanyonyi. Baada ya siku mtoto baada tukalala nyumbani kesho yake nikamrudisha mtoto kwenda hospitali. Kufika daktari akampima mtoto akamkuta kwenye kilo 3 akabaki na gramu 8. Akasema huyu mtoto kwa nini amebaki na gramu 8 wakati alizaliwa na kilo 3? Nikasema huyu mtoto toka nimejifungua toka jana mtoto hajanyonya. Daktari akaanza kumpima x-ray, akaenda kumpiga x-ray mtoto tatizo alikupatanika x-ray ya kwanza. Wakampiga x-ray ya pili tatizo alikuonekana. Akampiga x-ray ya tatu tatizo likawa limeonekana. Ndio akaniambia huyu mtoto amezaliwa ana njia tatu za chakula, hiyo njia zinaitwa sijui mdomo wa sungura. Kwa hiyo ndio yamesababisha hadi mtoto ameacha kunyonya. Kwa jinsi ya kuvuta kile chakula hana na kale kakumezea ugali imethibitishwa kwamba hana. Ikabidi mtoto akanyweka mle odini, tumekaa kadhaa mara kadhaa humo hospitali mpaka dokta imebidi amenipa rufaa ya kumpeleka mtoto wangu Muhimbili ajili akapate matibabu ili apate afya iliyokuwa bora, kwa sababu kila siku anavyoendelea mtoto wangu anazidi kuhatarika, hali inazidi kuwa mbaya.
Labda kabla hatujafika mbali, labda tungependa kufahamu jina la mtoto na mpaka hivi sasa ana umri gani?
Jina la mtoto wangu anaitwa Rahma na mpaka sasa hivi ana mwaka na miezi 7.
Labda baada ya kugundua sasa mtoto labda ana hilo tatizo la njia tatu, nini ambacho mlikifanya?
Tulipogundua mtoto ana tatizo la hilo njia tatu, daktari aliniambia hamna jinsi, kwa sababu mtoto huyu umri wake bado ni mdogo. Atakapofikia umri wa mwaka na nusu ndipo atakapoenda kufanyizia huo operation wa kumfumba hizo njia nyingine, abaki na njia moja.
Na dokta ambaye unazungumzia hapa, labda mlienda kituo gani cha afya? Ni hospitali ya mkoa ama mlienda katika zahanati?
Tulienda hospitali ya mkoa.
Sasa baada ya kuambiwa hivyo, labda hatua gani ambazo zimefanyika mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa daktari aliponipa hiyo rufaa ya kumpeleka huko Muhimbili, mpaka sasa hivi sijapata hiyo hela ya matibabu ya kumpeleka huko Muhimbili. Ina maana ndo nilikuwa naomba wananchi wapate kunisaidia ili nipate hiyo hela ya kumpeleka mtoto wangu Muhimbili, hospitali hiyo ya rufaa ya huko Muhimbili ajili ya matibabu.
Sawa. Baada ya kuambiwa hivyo kwa ajili ya kwenda Muhimbili, Muhimbili gharama umesema ni kiasi gani?
Gharama aliniambia 550,000. Na mpaka sasa hivi nina 50,000.
Kama gharama ni 550,000, hizo ni za matibabu au gharama za kukutoa hapa mkoani Katavi kukufikisha mpaka huko Dar es Salaam Muhimbili?
Za matibabu.
Na hizi ni nje ya gharama za nauli na utakapofika namna ya kuweza kujikimu.
Namna ya kufika kule ndo sijapata kujua, kwa sababu mimi nikiwa sina hapa hela, mimi mwenyewe kula kwangu kunakuwa ni kwa shida. Ina maana ndio maana nilikuwa naomba wananchi wanisaidie ili nipate hiyo hela nimpeleke mtoto wangu kwenye matibabu.
Sawa. Diana, mimi nakuona hapa. Baba wa huyu mtoto yuko wapi?
Baba wa huyu mtoto toka nilipojifungua mtoto huyu, mtoto wangu alipokuwa na matatizo kama hayo, baba yake alidai kwamba yeye hawezi kumhudumia mtoto kwa sababu yeye hana hela ya kumhudumia mtoto. Mtoto amekuja na gharama kubwa, na ndio maana mpaka saizi hapa ninavyoongea hivi baba wa huyu mtoto sijui hata aliko.
Ni wa hapa hapa mkoani Katavi?
Anakaa hapa hapa mkoani Katavi, lakini toka nimejifungua mpaka nimefika hivi sijawahi kumuona kwenye macho yangu wala kwenye sura yangu. Hata nikimtafuta nikijaribu kuwauliza wenzio wanatuambia sisi huyo jamaa hatujamuona na wala hatujui kwenye aliko.
Sawa. Labda baada ya kujifungua kama unavyotuambia, tuzungumzie maisha kabla hata ya kubeba ujauzito. Mlikuwa mkiishi pamoja, mlioana au ilikuwaje?
Hatujaoana ila tulikuwa tunaishi naye tu kama mtu na mpenzi wake.
Mlikuwa mkiishi nyumba moja au wewe ulikuwa unaishi nyumbani na yeye anaishi kwake?
Mimi nilikuwa naishi nyumbani na yeye anaishi nyumbani kwao.
Na baada ya kupata ujauzito labda alikuwa anakuhudumia, mlikuwa pamoja au kuanzia mlipopata ujauzito haukuwa na mawasiliano naye?
Nilipopata ujauzito mawasiliano yalikuwepo lakini hayakuwepo vizuri. Lakini baadaye nilipojifungua niliposema ninaumwa, baadaye alikuja akanipeleka yeye mwenyewe hospitali. Nilipotoka hospitali ndo nikamwambia mtoto huyu anyonyi. Akasema mtoto anyonyi yeye. Nilipomwambia mtoto anyonyi baadaye ndo akaja akaniambia mimi mtoto huyu kama anyonyi kwa tatizo lake sana tumia ni maziwa. Nikasema hivi yeye mtoto tatizo lazima tuanze kumpa maziwa ili mtoto aendelee kukua. Akadai kwamba mimi huyu mtoto hamna kwa sababu mimi sina hela ya gharama ya kununua kila siku kila baada ya mwezi ya maziwa. Ina maana mpaka saizi toka alivyoniambia hivyo mimi mpaka saizi sijamuona.
Okay. Kabla ya kuwa mna mtafaruku ambao umetokea hivi sasa, labda ulikuwa unafahamu wapi ambapo anaishi?
Mpaka sasa hivi sifahamu anakoishi, lakini pale penye bado hajaondoka nilikuwa nafahamu anapoishi. Lakini kwa sasa hivi kwa sasa sijui kwenye anakoishi kwamba ni wapi na kwenye alikoelekea ni wapi.
Amehama pale ambapo alikuwa akiishi zamani.
Pale alipokuwa anaishi zamani ameshahama.
Okay. Sawa. Umefanya juhudi zozote za kuweza kumtafuta labda mshirikiane kwenye suala zima la matibabu ya mtoto?
Nimeshafanya juhudi, yani nimetumia kila njia, kila mbinu, mpaka na mahakama, mpaka na kituo cha polisi, kile kituo cha kwanza nilishaenda. Lakini walijaribu wakamuita, wakamshauri, kwa baadaye alipokubali hapo hapo. Baadaye alipeleka hela kama siku mbili, kama wiki mbili, hii wiki ya tatu hakupeleka na mpaka saizi hatujamuona. Wakajaribu tena kumtafuta hawakumpata mpaka saizi.
Na baada ya hapo sasa, kama ulishampeleka polisi, jeshi la polisi, baada ya kumtafuta kumpata, kuna uamuzi wote ulichukuliwa au na wao walikaa kimya?
Pale walipomtafuta nikawa sina hiyo hela ya kusema wamtafute walipoenda, kwa sababu mimi mwenyewe penye alikoenda nikawa sijui, kwenye alikoenda ni kwenye alikotokomea nikawa sijui. Nikiuliza ndugu zake wanasema ndugu zake hatupo, hawapo. Mpaka saizi sijapata mawasiliano naye yoyote yale.
Sawa, tuje hapo hapo ambapo umesema kwamba wakati wanamtafuta hukuwa na hela. Kwani utafutaji wake kulikuwa kunahitajika kiasi chochote cha pesa ama?
Hapo ndo sikujua hapo, kwa sababu aliponiambia kwamba una hela ili tumtumie sijui migambo, nikasema hiyo hela mimi sina. Ndio baadaye nikasema hivi, kwa sababu kama ni hivyo amenifanyizia hivyo, kumbe ngoja niache tu nimuombe Mwenyezi Mungu atazidi kunisaidia mtoto wangu. Nikawa nimebidi kuachana naye tu. Kwa sababu nilipokuwa namtafuta mtoto wangu hali ilikuwepo mbaya, mara nikalazwe, mara nikienda huku, mara naenda huku kwenye majua, mara nitembeza makaranga. Ikabidi ndio hivyo hivyo nikaacha. Nikasema ngojaga tu nijue mimi mwenyewe na mtoto wangu la kufanya. Kwa sababu nikizidi kumfuata fuata yeye nazidi kumwangamiza mtoto.
Ni kituo gani cha polisi ambacho ulikwenda kuripoti?
Nilienda kuripoti kituo cha kwanza hapa wanakaita sijui wanaita dawati la jamii. Lakini
Dawati la jinsia ndio walikuambia kama una kiasi cha pesa kwa ajili ya kwenda kumtafuta.
yani hilo dawati la jinsia ndo alisema unaweza ukapoteza tu hela ajili ya huyu mwanaume, huyu mwanaume hana mwelekeo wowote. Kwa sababu sisi wenyewe tunavyoona changamoto yake sio ya kwamba itamhudumia huyu mtoto. Ndio wakawa wamenipa hiyo nanili huo ushauri, wakaniambia wewe kuwa unatembeza tu biashara, unatembeza tu karanga, kaila utakakokapata ndio umhudumie mtoto wako. Mpaka sasa hivi wewe unajua mwanaume kwenye hayuko, penye alipo. Sasa unafanyaje? Nikasema kwa kweli mimi cha kufanya mimi sina. Na hata nikisema nitafute hela kama nimtumie migambo aende akamshika, nitasema yuko sehemu gani? Na kwenye alikoenda mimi sijui, wala namba yake ya simu sina. Na wala mimi mwenyewe simu sina. Ikabidi nikawa nimeacha hivyo hivyo. Nikawa ndo muda si muda ndo nikaenda kulaza huko odini, ndo akawa amenipa hiyo barua ya rufaa. Akasema huyu mtoto wake anastahili apelekwe huko Muhimbili ili akapate matibabu huduma zaidi.
Mtazamaji wa Site TV, kama ulivyomsikia Diana ametuelezea changamoto, namna ugonjwa ambapo umeanza na hapa ambapo amefika. Lakini sipo na Diana tu pekee, nipo na bibi yake kama nilivyokuambia hapo awali. Yeye atatuambia namna ambavyo anaishi na Diana. Bibi, habari?
Habari ni nzuri mwijukuu wangu.
Labda bibi, tungependa kukufahamu majina yako na Diana ni mjukuu wako au ni mtoto wako?
Mwijukuu wangu.
Sawa. Unaitwa nani bibi?
Naitwa Mariana.
Mariana. Sawa. Diana ni mjukuu wako kama jinsi ambavyo tumeona. Labda nyie kama wazazi au walezi wa Diana, labda baada ya kugundua tatizo lake, nini ambacho au hatua gani ambazo mlizichukua?
Tulivyogundua tatizo la mtoto huyo, tulimwambia mpeleke hospitali. Ndio akapelekwa huyo mtoto, maana mtoto huyo alipozaliwa tu kwa kweli hakunyonya. Sasa nikawa nasema mbona huyu mtoto havuti ziwa, analamba lamba tu. Basi nikasema ngoja nimkande, labda huenda haya mataya hayajakaa vizuri. Ndio nikachemsha maji. Sasa kule kumkanda kakaloloma sana. Nilivyoangalia mdomoni nikakuta mdomo una matundu. Na mimi ni mzee nikasema sijaona mtoto kama huyu. Huyu mtoto peleka hospitali. Mtoto huyu akawa ni wa hospitali kwa kweli. Mtoto hajanyonya tangu azaliwe, akapata shida hivyo hivyo, na wanaume kama ndio hivyo. Mwanaume wake wala hana habari wala kujali. Hivyo hivyo akawa anahangaika, akipata kamia 500 ananunua maziwa. Mwisho nikasema koroga uji. Yeye akawa anamkorogea tu uji. Bahati nzuri kakawa kanakunywa hivyo hivyo mpaka kakakaa chini. Ndio kulazwa lazwa ndio hivyo hivyo. Ndio mganga kwenda kukachunguza sasa, ndio wakaandikiwa rufaa hiyo ya kwenda Muhimbili, wakampa na karatasi au anaomba msaada. Sasa msaada ule anayeomba haujatimia. Hivi saizi angekuwa ameshakapeleka na kukapeleka.
Sawa, labda baada ya kugundua tatizo na kama mganga alivyothibitisha kwamba mtoto ana njia tatu za kupitisha chakula na inahitajika gharama za kumfikisha mpaka Muhimbili za matibabu tuseme. Nyinyi kama familia labda ni juhudi gani ambazo mmezifanya ili kuweza kufanikisha hicho kiwango cha pesa?
Hatuna juhudi lolote. Kama mimi na uzee wangu ndio ye. Hamna hata mtu wa kusema kwamba huyu ameugua hivi amepata matatizo. Sijawaona hata ndugu zangu, na ndugu sina. Walisha kufa wote. Nategemea ni serikali tu ndio ndugu yangu.
Sawa. Sasa bibi, sisi Site TV tupo hapa kwa ajili ya kuibua changamoto za namna hii. Labda kama viongozi wa mkoa akiwemo mkuu wa mkoa akikuona hivi sasa, unatamani kumwambia jambo gani ili akusikie?
Mimi natamani, ninaomba tu msaada wa mtoto wa mjukuu wangu afikishwe kule hospitali wakamchunguze waone, maana wao si wataalamu, wanaweza kukatibisha kakapona.
Baada ya kumsikiliza bibi Diana, kwa mtu ambaye anahitaji kukusaidia labda anafanyaje?
Kwa mtu ambaye anahitaji kunisaidia anapitia namba yangu ya simu nitampa. Nihitaji 0764 84 87 72 728. 07 0764 84 87 24 28 mwisho.
Baada ya kumsikia Diana ametaja mawasiliano yake, na tunafahamu yeye Diana ametuambia hana account benki ya aina yoyote ile, na badala yake kwa yule ambaye ataguswa kuweza kumchangia kiasi chochote cha pesa kwa ajili ya kuweza kumfikisha mtoto wake hospitali ya Muhimbili kuweza kupata matibabu, si vibaya nikairudia namba yake kwa niaba yake. Unaweza ukamtafuta Diana au ukamtumia msaada wako wote kwa chochote ambacho utaguswa kupitia 0764 84 87 28, au kwa wewe ambaye namba zitakuwa zimekupita zinaruka hapo kwenye skrini, unaweza ukazichukua ukaweza kusaidia kwa chochote kile. Tunafahamu Kutoa ni moyo na si utajiri. Diana anatakiwa kwenda Muhimbili kumpeleka mtoto wake ambaye ana tatizo la njia tatu za kupitishia chakula kwa mujibu wa daktari. Gharama za kule tumeambiwa ni kiasi cha shilingi 550,000, lakini mpaka hivi sasa ana kiasi cha shilingi 50,000 pekee ndicho alichonacho. Tunaona kuna gap kubwa la kiasi cha shilingi 500,000. Kwa wewe ambaye utaguswa, chochote kile kinahitajika. Tunafahamu anatakiwa kutoka hapa mkoani Katavi mpaka kufika Dar es Salaam. Kuna gharama za nauli, kuna gharama za chakula na namna atakavyoishi kule. Hiyo 550,000 ni gharama ya matibabu tu. Hujafa hujaumbika, leo kwa Diana, kesho kwako. Tumsaidie, matatizo hayana mwenyewe.
Asante, ninaitwa Tafnes Machibya, ni daktari wa binadamu katika kitengo cha watoto hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Tunapozungumzia tatizo la mdomo wazi au kaakaa wazi, ni tatizo ambalo linajitokeza wakati wa mtoto kutengenezeka katika tumbo. Kwa kitaalamu tunaita cleft lip, pale ambapo uwazi unakuwa kwenye mdomo kwa juu, yani nje, au inapokuwa ndani kwenye yale mataya kwa juu pale katikati tunaita ni cleft palate. Hili tatizo mara nyingi hutokea katika ule umri wa wiki 2 mpaka wiki 8 hapo wakati mtoto anatengenezeka tumboni. Na kitaalamu inaonekana ya kwamba ziko sababu kuu mbili. Moja ni vinasaba na mbili ni sababu za kimazingira. Tunapozungumzia vinasaba tuna maana ya DNA, ambapo unaweza ukakuta ya kwamba kama kutakuwa na hitilafu katika vinasaba hivi, basi wakati wa nyama hizi kufunga, mtoto anapokuwa anaendelea tumboni, nyama aidha za mdomo kwa nje au nyama za ule ukuta wa ndani ya mdomo kwa juu, ile palate tunaita, zinapokuwa zimepata hitilafu kwenye vinasaba vya DNA, basi uwazi huu unaweza ukabaki. Kwa hiyo unakuta mtoto anazaliwa wakati nyama hizi hazijafunga kwa pamoja. Lakini pia sababu ya pili ni ya kimazingira, ambapo kwenye mazingira tunazungumzia vitu kama upungufu wa virutubisho, baadhi ya virutubisho mwilini kama vile folic acid, madini yanayopatikana katika vyakula hasa vya mboga za majani ya kijani na vyakula vingine vya matunda pamoja na nafaka zisizokobolewa, au labda kama kutakuwa na sababu zingine za kimazingira kama vile mionzi na kemikali zingine zinazozalishwa katika mazingira yetu. Mtoto anapozaliwa, moja ya dalili ambazo anaweza akazionyesha, namba moja ni hiyo kwamba ni mama au watu wanaokuwepo wakati anazaliwa kwamba wataona uwazi kwenye sehemu ya nje ya mdomo. Lakini kama iko kwa ndani, mara nyingi unakuta mama hajagundua hilo tatizo mpaka pale anapomleta mtoto hospitalini. Au labda kama atajitahidi kumchunguza wakati analia kwa kuchungulia ile sehemu ya juu ya mdomo, anaweza akaona kuna uwazi au tundu, na hilo tundu ndo tunaita cleft. Kwa hiyo dalili nyingine huwa ni kwamba mtoto anaweza akapata shida kidogo kwenye kunyonya. Ananyonya kwa shida, ananyonya kidogo anaacha, ananyonya kidogo anaacha, au akawa ananyonya anakohoa kohoa kwa sababu ya kwamba labda maziwa au chakula anachokula kinapokuwa kinagusa ile sehemu ya uwazi au hewa kuingia kule, basi anahisi kama kupaliwa au kuguswa, na kwa hivyo unyonyaji wake unakuwa ni hafifu. Lakini pia kwa mtoto ambaye amekuwa kidogo, labda miezi 3 4, unaweza ukakuta kwamba ukuaji wake unakuwa ni hafifu kwa sababu ya tatizo katika mfumo wa ulaji. Kwa hivyo hayo ndio mabadiliko makubwa ambayo unaweza ukayaona katika mtoto mwenye hilo tatizo la ama mdomo wazi au kaakaa wazi. Matibabu yake yapo na yanafanyika, si kwamba tatizo hili halitibiki, linatibika, na tiba kubwa ni upasuaji. Ni kwamba wanafanya upasuaji kwa kuvuta hizi nyama ambazo zimeachana, zinaunganishwa, zinashonwa na anapona tu na anaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo ni upasuaji ambao tunaita ni plastic surgery.
yaani upasuaji wa kurekebisha muonekano au maumbile ya mwili. Kwa hivyo kama kuna watu wana watoto katika jamii wenye shida hii, wasihofu. Matibabu yapo katika hospitali maalum ambako yanafanyika kama vile CCBRT Dar es Salaam, Muhimbili, Moi, na huenda kwa baadaye kama itawezekana pia katika maeneo yetu ya Mbeya, Benjamin Mkapa, wanaweza kuwa pia wanafanya huu upasuaji. Ushauri wangu kwa wamama wajawazito na jamii kwa ujumla ni kwamba swala la kwanza, wafike kliniki ya ujauzito kwa wakati. Na mwongozo wa sasa unasema mara tu mama anapohisi kwamba ni mjamzito, hata kama ni mwezi mmoja, miezi miwili, aanze kliniki mara moja. Asisubiri mpaka mimba ikawa kubwa, kwa sababu imeonekana ya kwamba pia kutotumia vidonge au virutubishi vya folic acid pamoja na vidonge vya madini ya chuma inaweza kuwa inachangia kwa sababu kwa asilimia kubwa pia watoto wengi kuzaliwa na ulemavu wa aina hii. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikashauri jamii ni kwamba aina ya ulaji ambao unafanyika katika jamii zetu, mara nyingi ardhi yetu inazalisha tu mboga za majani kwa wingi, matunda, miche na kadhalika. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana pia kwa wamama ambao wanajihisi ni wajawazito au wanatarajia kuwa wajawazito, wakajikita zaidi katika kula vyakula vyenye madini au virutubishi vya folic acid kwa wingi, ambavyo vyakula hivi mara nyingi ni vile vya mboga za majani yenye kijani kibichi pamoja na baadhi ya matunda na nafaka ambazo hazijakobolewa. Kwa hivyo hayo mambo matatu nadhani yakizingatiwa: uhudhuriaji kliniki kwa wakati, matumizi ya vidonge vya folic acid wakati wa ujauzito na ulaji wa vyakula asilia, mboga za majani na nafaka, itasaidia sana kupunguza hilo tatizo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kwa sababu ya mtazamo wa jamii zetu, iwapo watapata mtoto kama huyo, basi wasimzungushe kwamba waende labda kwa waganga wa kienyeji au kuaguliwa au wapi. Hili ni tatizo la kitaalam na linahitaji upasuaji. Upasuaji pekee ndio ni tiba ambayo inaweza ikalimaliza hili tatizo.